Karibu Tuzo Online.
Mechi ya leo inawezekana dakika 90 za suluhu zimeamuliwa na waamuzi.
Hapana, mwamuzi kama binadamu anafanya makosa na kilichotokea leo ni makosa ya kibinadamu.
Sasa makosa ya binadamu ndio yamemnyima mtu alama tatu hivi. Kwa sababu umakini wa lile tukio, pengine Yanga angefunga goli lile. Manake Mbeya City walikuwa na kazi ya ziada kwenda kupata goli.
Ishakuwa pengine, lakini mimi naamini waamuzi ni binadamu na wao wana makosa ya kibinadamu. Kwa hiyo tuendelee kuwavumilia. Nyimbo wanatoa kila baada ya msimu au kila baada ya mechi, sasa kila baada ya mechi.
Changamoto yangu kubwa Edgar, ngoja. Kuna makosa ya kibinadamu. Ile mwamuzi ukiangalia move ya kwanza ilopigwa ile ambayo ilipaswa kwenda kwa kona, ambayo nadhani alikuwa ni Silent Bazokiza, mwamuzi akaonyesha kibendera. Dakika mbili baadaye, yani muda ule ule baada ya movement kwenda kurudi, mwamuzi yule yule akaonyesha kibendera kwenye eneo la offside. Kwa hiyo mimi nadhani amekosa umakini.
Sasa tufanye Tulete marobot kuchezesha.
No, kakosa umakini. Kakosa umakini na
Tuwavumilie. Tuwavumilie.
Wavumilia, waongeze umakini.
Hapana,
Wanafanya vizuri, wanafanya kazi kubwa.
Basi tuendelee.
Lakini isiwe sasa katika moments muhimu kama hizo.
Tuendelee kuwavumilia.
Kweli? Kwa tuwe na subira.
Kabisa.